Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Gigi mbona anavyoonekana anapitia mateso sana nchini Kenya bwana.
Sijaelewa ni kwa nini, sijaelewa ni nini kimemsibu tena dada yetu. Kwa sababu naonaona tu mimi hiyo zinasambaa sambaa mtandaoni, lakini sijaelewa kipi kimemsibu. Labda yeye aje atufungukie. Yeye akishaongea
Au ndio ule ugomvi ambao ulitokea?
Au huenda unajua usijue yule mdada alimnanili yule ambaye alikuwa anamrushia chupa si ni nini, anataka kupiga naye yule mara kwanza, bifu la kwanza. Labda ndo atakao kalikuwa kanamsikilizia asubiri kwamba hadi siku nikipigana sasa hivi hatujapewa cha kwangu, sijapewa hela yangu, si nini, itakuwa sio shikaji, naweza nikafukuzwa. Nabii hadi siku game likiisha, siku ya mwisho mwisho pale, huyu lazima nivane naye. Huenda kalikuwa kanamsikilizia, kwa mwisho wa siku wamebambana.
Sasa Gigi mkorofi tena, ukorofi wake tena.
Ya, ukimeendewa hata kama ni mkorofi ndugu yangu, hata kama ni fight, hata kama kina Mayweather, mtu amekutulia tu hivi, umetulia labda hauna hata habari, ushangaa unapigwa hata chupa, lazima hata na ukorofi wako usizi pale kwanza, una panic, una bounce, kazimia hata kuzimia.
Kibatishwa. Yeah.
Na inaweza hata kama uko ni mkorofi kiaje, ina timing.
Sasa huyu hapa akasema kwamba jamani, nini kimemkuta Gigi? Kwa sababu kwamba huyu naye jamani, siakae tu kwamba huyu naye asituone sisi watoto bwana. Akimaliza hizo drama zake na Eric Omondi aje huku Bongo, kuna mashindano ya kutembea juu ya kamba huko Somalia, amechaguliwa.
Kwamba akishamalizana na Eric Omondi arudi nyumbani.
Kuna mashindano ya kutembea juu ya kamba Somalia, amechaguliwa.
Kwa hiyo yeye Gigi ndo anataka mwakilishi wa nchi yetu.
Sasa kwamba dunia ni mwalimu wa watoto wote wasiosikia.
Dunia haina huruma na maisha yangu.
Huyu mwingine sasa kwamba kakutana na wanawake na nusu wa Kenya.
Na alikuwa bongo bongo anakwambia yeye ni mkorofi nini, lakini kakutana na wababe zaidi.
Na wanawake na nusu.
Maana hapo inaonekana damu kabisa, kapasuliwa sijui kapigwa.
Kapigwa sijui chupa ise.
Sijui ndugu yangu, takuwa haja atoe ufafanuzi, maana sisi tunaona hii video inasambaa sana mtandaoni.
Sasa kwamba huyo Gigi jamani aondoke Kenya haraka. Amejifanya amepinda, lakini huko kuna watu ambao wamepinda zaidi yake. Hawana akili kabisa.
Mtu ni hewa. Yaani kichwani hamna kitu, yani pana kon kon kon, yani kichwa kikipiga
Kwamba kujifanya umepinda unakutana waliopinda zaidi.
Waliopinda zaidi, yeah.
Sasa kwamba huyu naye na drama zake za kijinga, da tumeshachoka jamani. Kwa sasa kwamba wakipatwa shida wanakumbuka na nyimbo za dini. Kwa sasa kwamba alizani mademu wa Kenya ni kama kina Nai na Mashanyonyo Mashalavu ya.
Mashalafu.
Sasa kwamba kitasa hicho kapewa, anacheza na Wakenya huyo. Kwa sasa kwamba hiyo clip sio ya leo jamani, wala ya juzi. Cheni jamani mambo hayo. Kwa sasa kwamba atakuwa kapigwa na nyampala wa Rupango. Kwa sasa kwamba pombe unywe wewe, kupigana upigane wewe, alafu unakuja kutulilia Insta kweli?
Kwamba kila kitu umefanya wewe mwenyewe, alafu unakuja malalamiko unaleta kwa Watanzania Instagram.
Sasa kwamba sifa jamani zinaharibu.
Wanaokataa.
Mwingine anasema kwamba ngoja endelee kuonja mijeredi ya Wayahudi kwanza. Kwa sababu kwamba akijitia kuwaongelea Wakenya kizungu cha kipopo, kwamba anajitia kuwaongelea Wakenya kizungu cha kipopo, wacha wamuoneshe.
Anajifanya Mnigeria. Sasa kama anaongea Kiingereza cha kizungu cha Kinigeria.
Alafu watu wengi wanamwambia bwana Gigi rudi nyumbani.
Rudi nyumbani, alafu Sasa unamwona star.
Kumbe Tanzania wanapendana. Wanamuona labda star wao labda kama
Star na kabla hadi anapewa selo nini, alafu kumbe angekuwa tu nyumbani, angekuwa tu hata mambo asingekuwepo. Kwa hiyo wanamwambia rudi nyumbani bana.
sema anatafuta hela, single mama yule.
Masuala ya pesa ndio ya pesa ngumu, inabidi ufanye sometimes unafanya kazi ambazo zipo nje ya uwezo wako ili uweze kupata chochote. Yule ni star, anatakiwa aendelee kulinda brand yake. Sasa leo akija kuonekana kafukuzwa kwenye pango, anaenda wapi? Alafu ana muziki ndio kasimamisha miezi 6. Kwa hiyo inajikuta inabidi afanye juu chini aweze kupata chochote cha kuendesha maisha yake.
Cha kuendesha maisha yake.
Kweli.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi jamani, hamuoni kama mimi nachekesha huku? Hebu njooni bwana muangalie kwanza anachokifanya. Kwa sababu kwamba kwamba kunyang'anywa danga kwamba sikia tu kwa mwingine.
Usije kakutokea kwa wale wadangaji kwamba kunyang'anywa danga usiombe yakakutokea, sikia tu kama jirani.
Kwa hiyo hapo amenyang'anywa danga.
Kwa sasa kwamba kanyewa na kunguru jichoni,
Pigwa hiyo hatari. Nani kachanganyikiwa kwanza, sio kwa anapiga simu wapi?
Labda hata polisi.
Kwamba jamani mje mcheki sasa, njoo niko hapa. Sasa alikuwa anamrekodi video sio kwa nani tena. Watu wa FBI kila kona.
Kwa sasa kwamba pole sana Gigi, ni katika harakati za kutafuta da, Mungu akuhurumie. Kwa sasa kwamba huyu ipo siku atang'olewa macho, shofu zimezidi jamani. Kwa sasa kwamba naye kazidi, mwacha atolewe macho jamani. Jamani watu hawana huruma.
Watu wanaona, ndugu yangu ashatolewa macho ya kwa unafaidika nini? Tupendani binadamu.
Mwacha.
Kwamba au ndio siku za mwisho watakuwa na roho za kinyama. Sasa mtu mwenzio watu watakuwa na roho za kinyama.
Ndio maandiko yanasema hivyo.
Kwa hiyo sasa mtu unamwombea mwenzio atolewe macho. Sasa ili iweje sasa kishakuwa kipofu unafaidika nini? Kwa tusiombeane mema tu jamani, labda imetokea ugomvi nini, sasa unajua wao wanawake na waga dakika zero tu mbele, masuala kugombania hata wanaume yanatokeaga. Kama wale sema kwamba hivi ogopa sana kunyang'anya danga. Kuta usikia tu kwa mwenzio, kwa madada sio sisi.
Kusikia kwa mwingine. Sio kama test chocolate na nani?
Na Wolper. Ni Irene Uwoya.
Na Irene.
Vitu kama hivyo vilitokea mpaka sasa hivi sioni. Naona hata ushikaji ushakufa kabisa wale.
Wapo kabisa.
Hawapo zamani kwa ni washikaji sana nini shoga hivi tunaona mara nyingi kwa event ya kina ya Irene Uwoya Tesi lazima awepo tena, anakuwa ni kipaumbele wale meza za mbele wale. Lakini sasa hivi mbali mbali kila mtu ana harakati zake kwa sababu ya mambo ya wanaume kama matajiri wa mjini
Wakina sisi.
wanawasababisha wanawatenganisha urafiki.
Mwingine anasema kwamba dada yetu na feli wapi jamani? Rudi nyumbani bwana. Kwa sababu kwamba jamani namuonea huruma sana. Mwingine anasema kwamba da bongo nyoso. Kwa sababu kwamba acha apigwe tu. Kwa sababu kwamba bosi kivuruge. Kwa sababu kwamba ana tuzuga tu huyo, hana ngeo wala nini. Kwa sababu kwamba anaekaeka huyu mdada, kwa sababu kwamba ndiyo plasta iwekwe bila ya kusafisha damu zilizochuruzika. Na hisi ni kama usanii tu.
Hapo kidogo nilikuwa najiuliza sasa, mbona wamewekea plaster alafu tena bado damu inatoka?
Zinachuruzika.
Huenda waliweka tena damu ikaanza au tena aliweka tena wakakutana tena akipigwa, yeye mwenyewe akajigusa vibaya zikaanza kutoka damu.
Damu zinatoka, Inawezekana pia.
Inawezekana. Yote yote inawezekana. Kutoka damu wakati umeweka plaster inawezekana, possible.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.